Ongezeko la records label kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava inatajwa kama ni ukuaji wa muziki wetu na huenda ikawa ni sehemu ambayo inaweza ikasaidia kuweza kufika mbali zaidi. Kufungua lebo ni sawa na kununua viatu na pengine kuvaa, swala linakuja utavitunzaje, hapo ndio mtihani katika sehemu ambapo unakuwa. Records label ya Next Level Music kutokea kwa Rayvanny. Huyu iko under sign kupitia Wasafi Classic Baby kwa maana ya WCB. Ni sawa na jina lake mwenyewe kabisa, Next Level Music. By the way, maneno ya Barnaba Boy Classic katika tukio la kuzindua lebo mpya ya muziki wa Vanny Boy kutokea Wasafi, ambaye amezindua records label yake ya Next Level Music 2021. Sasa moja kati ya matukio ya kihistoria zaidi katika soko la muziki wa Bongo Flava, lakini pia katika maisha ya Rayvanny ni kufungua lebo yake mpya ya Next Level Music. Na wakati anaongea na wanahabari, ameeleza dhamira ya kufungua lebo hiyo ambayo imesifiwa sana kwa ubora wake. Na the best way, kwa maneno ya busara Rayvanny kuhusu kufungua records label yake, anasema ilikuwa ni ndoto yake, na sometimes ndoto huweza kuwa na inabaki ni swala tu la kuweza kuitekeleza ndoto yako ili uweze kufika katika mazingira ambayo wewe unakuwa unayahitajia. Kwa sababu ilikuwa ni msimu wa kwanza wa uzinduzi kuonesha jengo na sehemu ambao wao watakuwa wanafanyia kazi. Kinachosubiriwa hivi sasa ni signing artist, yani mchakato wa kuweza kuchukua sasa wasanii na kuwasign wale wote ambao wanataja kuwa na talanta kutokea mtaani, then kupewa ithibati ya kuja kuitambulisha game ya muziki wa Bongo Flava. Kwa sababu tunaamini pia kufanya vizuri kwa artist wote kunachangia pia katika eneo la kuweza kuipush game ya muziki wa Bongo Flava kwenda mbele na kusogea kwenda mbali zaidi na zaidi na zaidi, au sio? Hiyo ni moja kati ya tag kubwa sana, na hizo ni baadhi ya pics ambazo zinaonekana kwenye muonekano wa records label mpya ya Next Level Music kutokea kwa msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye amesign under WCB Wasafi. Hapa namzungumzia The Vanny Boy Rayvanny kutokea WCB. Ni faraja kubwa sana na ni fahari iliyoje pia ya kuweza kutengeneza mazingira ya kutangaza malipo ya mrejesho wa kazi ambao ulikuwa unaifanya kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Bila shaka tunaamini haya ni matokeo makubwa sana ya uwekezaji mkubwa ambao umefanyiwa na Vanny Boy kwa kushirikiana na watu ambao wamekuwa wanamzunguka kwa namna moja ama nyingine. So kwenye tukio la uzinduzi wa lebo ya Rayvanny Boy hakukuwa na mambo mengi sana, bali ilikuwa ni mwendo wa bata na burudani. So ilikuwa meza ya viongozi wote wa WCB pamoja na watu wao wa karibu wakiongozwa na mkurugenzi wa records label Diamond Platnumz, Babu Tale, Salam_SK na wengine katika kuweza kunogesha mchakato ambao umeweza kuendelea. Miongoni mwa watu ambao waliweza kutoa neno katika uzinduzi wa Next Level Music ni pamoja na star wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Diamond Platnumz ambaye ameongea kwa uchungu wa hela yote yani. Diamond Platnumz ameonekana kuzungumza maneno ambayo baadhi ya wadau wanayatafsiri ni kama kijembe kwenda kwa msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize ambaye anataja kuondoka ndani ya records label ya WCB na kufifisha ile mahusiano yao licha ya msaada mkubwa wa kwenye game ambao alipewa, na mara kadhaa Harmonize mwenyewe amekuwa anamshukuru Diamond Platnumz baada ya kuweza kumsaidia kufika mjini na kuweza kuzifikia ndoto zake walau kwa asilimia 70 hadi 80. Diamond Platnumz anasema kuna wasanii wanaamini eti ili ufanikiwe lazima utengeneze ugomvi na msanii fulani au mtu fulani yani. Zama hizo zishapitwa na wakati. Rayvanny kwa maisha ya pesa alizokuwa nazo angekuwa na dharau sana yani, lakini hana na anaheshimu kila mtu yani. Unaweza ukashangaa sana msanii ana sign msanii mwingine kwenye lebo yake, halafu aliyesainiwa anaimba vizuri kuliko bosi wake na hata anasema amempita kuimba yani. Sasa kwenye pointi hii watu wameipigia mstari sana na kusema kwamba huenda kauli ya Diamond Platnumz ilikuwa inahusishwa moja kwa moja kabisa kwenda kumhusisha Vanny Boy katika mazingira ambayo anaonekana kumpa kama maneno ya usia kutokana na mazingira ambayo star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz alikuwa anayazungumza na Imepiga mstari pia kwenda kumhusisha Harmonize kwa sababu Harmonize amekuwa na saini wasanii. By the way, tunafahamu amemsaini Ibra na Diamond Platnumz anasema haiwezekani, yani wewe msanii unasaini msanii ambaye anaonekana kuimba vizuri zaidi kuzidi wewe bosi. Yani tafsiri yake ni kwamba Ibra ni miongoni mwa wasanii ambao wanaimba vizuri sana, lakini tofauti ambayo inamuonesha hapa inaonekana kama Ibra anaimba vizuri yani kumzidi bosi wake ambaye ni Harmonize, kwa mujibu wa kupigia mstari kwa baadhi ya mashabiki na wadau wengi zaidi kwenye comment ambao wameonekana kuweza kuitafsiri hiyo wanasema point ambayo Diamond Platnumz ameweza kuizungumza kwenye uzinduzi wa records label ya Next Level Music. Rayvanny Boy wanasema hana makuzi, juzi tu amenunua Prado, gari mpya kabisa, yani hakuna mtu anayejua mpaka sasa, yani mpaka kipindi ambacho imefikia official Baba Levo alipoanza kuongea ndio watu wakajua kuwa Vanny Boy amenunua gari mpya na gari ambayo amenunua ni aina ya Prado. And by the way, kwa sababu hana majivuno na hana zile tabia mbovu ambazo Harmonize amekuwa nazo, yani kwa mujibu wa tafsiri za mashabiki kuhusiana na kauli ambayo au statement ambazo Diamond Platnumz amekuwa anazizungumza au alizungumza kwenye uzinduzi wa Next Level Music. Sasa unajua Diamond anaendelea kusema mapato ya Rayvanny ni makubwa sana, yani hivyo anastahili vyote hivi. Acheni kuaminishwa kuwa eti ili ufanikiwe lazima ugombane na mtu fulani. Nitahakikisha hii lebo inafika mbali sana, yani maana isipofanikiwa Rayvanny hato tukanwa peke yake, bali tutatukanwa sote pia tuliopo hapa mbele na suti zetu, ameeleza star wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Diamond Platnumz katika mazingira ambayo yameweza kupigia mstari zaidi. So maneno haya yamewarejesha baadhi ya watu kuweza kulinganisha kauli za Diamond Platnumz na mazingira ambayo Vanny Boy ameingia kwenye uzinduzi wa records label yake, lakini pia kama haitoshi pia na kile ambacho Diamond Platnumz amekizungumza ni kama kupigia mstari hivi na kuchagiza kala moto kutokana na mazingira ambayo Harmonize amekuwa anayazungumza, kwa sababu Harmonize juzi kati tumeona amekuwa anaimba nyimbo zenye kashfa kumkashifu Diamond Platnumz. So kitendo ambacho watu wengine wanasema kama ilikuwa sio sahihi sana kwa namna ambavyo Diamond ameweza kumshika mkono Harmonize hadi kuweza kusogea kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. So maneno ya Simba Diamond Platnumz kwenye uzinduzi wa records label mpya ya Vanny Boy, Diamond anasema kuwa kuna watu wamekuwa na fikra potofu kwenye soko la muziki wa Tanzania kuwa ili mtu ukue kwenye game ya muziki ni mpaka umdharau mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine ana mchango wa kiwango kikubwa zaidi kwenye game yako ya muziki wa Bongo Flava. Hapa bila shaka mashabiki wanasema Diamond ni kama anamzungumzia Harmonize katika mazingira ambayo yameonekana kuweza kupigiwa mstari. Diamond Platnumz anaendelea kwa kusema anaitabiria makubwa zaidi records label ya mpya ya Rayvanny kwa kusema kuwa itakuwa kubwa sana, yani kutokana na kuwa na ana nia njema zaidi ya kuweza kusaidia vijana na kuweza kupigia mstari kuweza kusogea mbele zaidi kwenye kupush kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kupigia mstari. Mmoja kati ya wasanii au moja kati ya maswali ambayo Vanny Boy ameulizwa ni kuhusiana na kusign wasanii ndani ya records label yake hiyo ya Next Level Music, na anasema kwamba kwa sababu ilikuwa ni part ya kuweza kuzindua na kuonesha tu sehemu ambao wao watakuwa wanafanyia kazi, so inabidi mashabiki wategemee mchakato wa kuweza kuona namna gani ambavyo mchakato unaweza ukawa. Kuanzisha records label kwa Vanny Boy ilikuwa ni ndoto ya Rayvanny kwa muda mrefu sana, ila hatimaye Machi 9 ya mwaka 2021 amefanikiwa kulitimiza hilo. Rayvanny amesema kuwa hakutaka pengine kuifanya kwa udogo, hakutaka kufanya kwa kuiga kwa sababu wengine wamefanya, ila alitaka afanye kwa ukubwa katika mazingira ambayo yameonekana kuweza kupigia mistari mikubwa sana. So inabidi tutoe heshima kubwa sana kwenye mazingira ambayo Vanny Boy ameweza kuyazungumza hapo, na kwa sababu yote yanafanyika ni katika kuweza kuisupport game ya muziki wa Bongo Flava iweze kusogea mbali zaidi katika kuweza kuchana mipaka yake yani, na kuweza kusogea kwenye kiwango kikubwa zaidi, kama ambavyo tumekuwa tunaona pia baadhi ya artist wamekuwa na push katika harakati zao ili kuweza kuisogeza mbali zaidi game ya muziki wa Bongo Flava. By the way, ni faraja iliyoje kuona artist wengi wanafanikiwa na wanafungua records label katika kuweza kutoa mandate ya kusaidia artist wengine kutengeneza wigo mpana tu wa kukuza game ya muziki wa Bongo Flava. So Watu wanasema yani hapa naona kama watu wote wanahisi Diamond Platnumz anamsema Harmonize. Tujue tu Harmonize ni Harmonize bull, kwa sababu Diamond na Harmonize amesahau Diamond alikotoka na kumsema vibaya Diamond. Mungu azidi kumbariki Diamond Platnumz na aibariki Records label ya WCB na Next Level Music na aibariki label ya NLM ya Rayvanny. Lakini kuna watu wengine ambao wanakuja na hoja tofauti ambazo ni kama zinaanza kuleta pia zile hoja fikirika. Leo hii Diamond Platnumz inawezekana ndio kama anajua hivyo, lakini watu wanahoji. Anajua hivyo, lakini Ruge mpaka anaondoka duniani hakuna maelewano au hakuwa na maelewano na mazuri, mbona hajutii hilo? Anaongea na wenzia pia, mbona hasemi kuwa yeye na Alikiba hawana maelewano mazuri? Mbona hasemi? Au ndio ile nyani haoni kundule? Anataka kusujudiwa na wasanii wake, yani atasujudiwa na Rayvanny aliyefungua WCB ndogo. Hivyo basi anasema hiyo ambayo ni management na meneja wa WCB, mtu pekee anayejitegemea kwa records label yake ni Harmonize tu na meneja wake wapya kabisa ambao hawashabiani kwa namna yoyote ile na records label ya WCB ama na game ya muziki wa WCB. By the way, hao ni maoni ya baadhi ya wadau wakizungumza kuhusiana na movement ambayo imekuwepo kumhusisha star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Lakini pia wewe ambao unaona nafasi ya kuweza kusema na sisi kwenye comment section hapo chini, na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Maana ya mwezi Mpapuki.